Yesu vizuri ni watu, so yani sio makanisa, ni mali ya miungu mingine. Kwa hiyo inatupasa sisi watu wa Mungu tunaomwamini Kristo kweli kweli, ni lazima tusimame kwenye maombi. Yaani hapa tunahakikisha tunavuka, yani madeni yote yabakie 2022, maadui wote wabakie huko, yaani maisha magumu yabakie huko. Sasa tutashangaa miaka 4, miaka 5 unasema una Kristo ndani, afu maisha magumu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuhakikishe huu mwaka unaisha kama shida zibakie huko, yaani kama maadui wabakie huko. Hakikisha yaani kama ni adui yako anataka avuke na wewe, mvuke kiurafiki. Yaani mnaingia mwaka mpya mnakuwa marafiki. Na tujitahidi, kama kuna mtu amemkosea mtu mwingine, anafahamu kabisa mi mtu fulani hatusemeshani, jitahidi, huu ndio wakati wa kujiunganisha nyie. Haleluya. Sasa mwisho wa mwaka huu kuna vitu vingi vimekaa hapo. Ndio maana somo la leo linasema kimbilio letu ni kwa Bwana wa majeshi ambaye ni nani? Yesu Kristo. Yaani kimbilio letu ni huko. Sasa mtashangaa Mkristo mwisho wa mwaka huu anasema mi mwisho wa mwaka huu natamani nilikuwa na waganga wanne. Nilikuwa na waganga wanne. Yaani nataka nitie fora. Yaani nitishe mwaka 2023 niwe na waganga 7. Yaani hiyo ni Mkristo. Wapo ambao hawajakaa na Yesu wana mawazo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kimbilio letu ni kwa Bwana wa majeshi ambaye ni Yesu Kristo. Alikufa msalabani kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Sasa iweje unaingia mwaka mpya unakuwa maskini? Yaani maadui wale walikuwa wao mwaka ulioisha unahamia nao mwaka mpya. Yaani hamna mabadiliko. Alafu unajiita mimi Mkristo, ukija kanisani unaruka na wewe unaabudu. Yaani sifu unaruka, kumbe unaruka, yaani unaruka mwili lakini moyo haupo hapo. Upo unafikiria wale waganga na walipa nini? Yule jirani yangu ameniibia masufuria jana, namfanya nini? Yaani ukweli tupo na wewe kanisani, lakini kimwili, kiroho hatupo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima useme kimbilio letu ni kwa nani? Wa majeshi, ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Okay. Tuchukulie tufanye kitu kimoja. Tufanye kwa maadui. Yaani ukitaka maisha yawe magumu au ukitaka maadui wako wakutawale. Ukitaka maadui wakutawale. Kuna ile kwamba yaani hem tuchukulie mfano shuleni. Shuleni wakati mko darasani mnaleteana ubabe na mwenzio. Yaani unasema ngoja tukitoka wewe. Tukitoka wewe, tukitoka, ngoja tukitoka. Na kweli mkitoka pale na mkiangaliana wote mko saizi moja. Pale mnapigana yani kikutishana. Yaani ukiwa mbabe pale mwanzoni kwamba mmekutana sasa mnatarajia mwanze kupigana. Ile sura yako ndio itakayompiga yule mwenzio. Kwamba ukifika wewe unanifanya nini? Unamsukuma, unanifanya nini? Anajua hapa kuna moto hapa. Lazima atafute namna fulani ya kukukwepa. Au ilikuwa sio hivyo? Sasa ndio maadui zetu. Yaani hata kama mtu kikwambia wewe ufiki jioni wewe, au leo kazini kwako haupati hata 100, kuna namna fulani jinsi utakavyoipokea ile taarifa, anajua huyu ni wa kwangu. Lakini akikuta mtu kabisa kiroho ambaye ana Yesu, ukimwambia wewe jioni ufiki leo, anakuambia anafika kwa jina la Yesu. Uko moyoni mwenyewe anaanza kushuka, anasema hii Yaani hata kama alikuwa na ratiba ya kukufuatilia, anagairi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yaani kutawaliwa na maadui zetu inategemea amekukutaje, amekukuta umekaaje. Yaani ukiweka muonekano wa kuogopa ogopa, lazima akutawale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, hebu tusome kitabu cha Mithali, Methali sura 29 ule mstari wa 25. Yaani kuna namna ya kutawaliwa, kuna namna ya kutawaliwa na adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Methali 29 mstari wa 25.
25 Biblia inasema kwamba kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaogopa wanadamu huleta nini?
Mtego.
Bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Amen.
Yaani adui ukimwogopa. Kuna wakati fulani nilipita hii njia ya godown kwa Saidi Pembejeo. Kuna njia panda pale. Ilikuwa kama mida ya saa 4 usiku. Nimetoka center naelekea nyumbani. Hiyo ndo njia niliyopita. Sasa nimefika pale maeneo njia panda, nikakuta kuna mtu anaoga. Yaani nipo kwa mbali, mwezi ulikuwa umeng'aa kabisa. Namuona yule pale mtu njia panda anaoga. Alipoona kuna mtu anakuja, yaani haraka akamaliza, akanyemelea akaondoka. Sasa mimi nimefika lile eneo. Yaani kabla sijakaribia lile eneo, nikaanza kusikia kuna paka wanalia. Yaani nyau wanalia. Ni kama vile walikuwa wanagombana. Bwana Yesu. Yaani ni kama walikuwa wanapigana. Sasa nilipokaribia lile eneo, nikasikia zile fujo zinaendelea. Ghafla nikakumbuka ile njia panda waga sio pazuri. Nikasema hapana, hii njia haifai. Napiga hatua tatu ya nne, nikaanza kufikiria, narudi huku nyuma, naenda kupitia njia gani? Yaani huku moyoni nikapata ujasiri, eti mimi ni Mkristo, eti naenda nikabadilishe njia. Nikasema hapana, kwa jina la Yesu napita hapa. Nikanyoosha, napita, naenda. Nimefika pale alipooga yule mtu, zile sauti sijasikia. Yaani hakuna nilichokuta ni ile unyayo wa maji, kwamba si unaelewa mtu akiwa kaoga akikanyaga akitoa, ndo nilipokuta. Nikasema kumbe ningeogopa ni sawa sana kule ningeenda kubadilisha njia. Yaani ningeogopa kitu ambacho sikioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumuogopa mwanadamu huleta mtego. Yaani hata jirani yako, yaani wewe umenunua pikipiki mpya, alafu jirani yako anapambana na maisha yako kwamba hamna kupanda kiuchumi, hamna kupanda kifamilia, anakurudisha nyuma. Yaani kuna namna fulani ya kushindana kiroho. Lakini akikwambia, ukiona vile vijembe vinaendelea, zile vita vinaendelea, inategemea umesimama vipi kupigana na yule mtu. Akiangalia kwamba fulani sio mtu mzuri, yaani unakuwa unamkwepa kwepa, anajua kumbe hapa na uwezo hata nikamsababisha pikipiki akauza, nyumba akauza, akafilisika. Anajipa tumaini yeye mwenyewe. Ni kwa sababu gani? Amekuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia 1, kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 8. Yeremia 1 mstari wa 8.
Yeremia 1 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana.
Ndiyo. Amen. Usiogope kwa sababu ya kina nani?
Ya hao.
Hao watu ambao unawakwepa, unawaogopa ogopa, Umenunua simu, lakini simu ya kwako unakuwa na wasiwasi nayo. Umejenga nyumba, unakuwa na wasiwasi nayo, alafu unajiita Mkristo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ukiwa na Yesu moyoni, ni lazima uwe na jeuri kwamba ninanunua pikipiki hii, pikipiki nitapanda na hamna mtu wa kunigusa. Kwa sababu gani? Una tumaini la Yesu moyoni. Ndio maana anasema hapa usiogope kwa sababu ya hao. Unajua kuna Wakristo wengine yaani mdomoni anasema tu kwamba mimi nina Yesu, mimi na Yesu, lakini anapoingia kwenye jaribu gumu kabisa mpaka likamtikisa likamtikisa, hata kwa Yesu aliyoko moyoni anakuwa hamuoni, hamuoni. Yaani akijaribu kuangalia ujasiri kwamba kanisani tunaambiwaga ukiwa na Yesu lazima uwe jeuri. Hata akija mchoo unamwambia ushindwe kwa jina Yesu, vyote hakumbuki. Kwa hiyo yani anakuwa anapitia jaribu gumu, anasahau kuwa ana Yesu moyoni. Yaani Yesu aliye naye hamuamini kama atamsaidia. Kwa hiyo anakuwa na wasiwasi. Usiogope kwa sababu ya hao, kwa maana yeye yupo pamoja na wewe ili akuokoe. Anajua kabisa uokovu ulio nao unatangaza vita. Yaani ile kumtangaza Yesu kwenye shida zako unatangaza vita. Yaani ile kusema Yesu ananisaidia. Au familia yako imelala njaa siku ya kwanza, lakini huku nani moyoni pana tumaini kwamba jioni takula, na unatamka kimwili kwamba Yesu yupo na uhakika jioni takula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Una Yesu anakupa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi 35 ule mstari wa kwanza. Zaburi 35 ule mstari wa kwanza.
95 mstari wa kwanza.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Amen.
Amen.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Yaani kuna namna fulani ya kujidai ukiwa na Yesu.
Amen.
Kuna namna fulani ya kutembea kwa kujiamini. Yaani usihangaike, unarusha ngumi ya nini? Wakati vita ni ya kiroho, sio ya kimwili. Yaani mtu anakuja anakuambia, yaani kwenye hili eneo utahama. Yaani umenunua kwa pesa yako mwenyewe na yaani umetangulia kununua, lakini una maendeleo makubwa. Huyo anayekuja kununua jirani ya kiwanja chako hana maendeleo. Yaani anakuambia nitahakikisha mpaka hichi kiwanja kwenye kiwanja ahame, alafu unaenda unarusha ngumi, akati vita sio yako.
Amen.
Alafu Mkristo, Mungu atusaidie sana. Ni lazima kwa sababu ile kujitangaza kwamba hizi mali ni za Bwana, hizi mali amenipa Bwana, huu uhai amenipa Bwana, unajidai mbele yake. Hapo unatangaza vita ya kiroho, sio ya kimwili. Kwa hiyo atapambana na wewe mpaka ahakikishe unarudi nyuma. Kwa hiyo hamna haja ya kurusha ngumi, hamna haja ya kurusha visu. Ni lazima useme, e Bwana, utete nao au wanaoteta nami.
Amen.
Si una Yesu? Lazima umpe maelekezo, kwa sababu unaishi umeyasikiliza maelekezo ya kwake. Kwa hiyo kama unaishi kwa maelekezo, na wewe lazima uishi kwa kutoa maelekezo. Kwa hiyo ukisema e Bwana utete nao, yeye mwenyewe anajua kabisa ni upi ambao anakuwazia magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mwisho wa mwaka usihangaike kupigana vita, yaani sio urushe ngumi, shindanie viwanja kwamba hapa mimi naishia hapa, yeye anasema unaishia hapa, hamna, utaishia hapa, wewe utaishia hapa. Au dukani kwamba fulani ajidai sana, yaani nahakikisha, yaani mwaka hujaisha Lazima afilisike. Afu unaenda unarusha ngumi. Mtu wa kiroho usirushe ngumi. Ni lazima upige goti umwambie Yesu, kwa sababu nimeyasikiliza maagizo yako. Nimesikiliza kile unachoniagiza. Maagizo yako nimeyatii yote. Yesu, unafahamu vita nilionayo. Unafahamu maskini nilionao. Unafahamu shida nilizonazo. Wewe Bwana ukatete nazo. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa maadui zako wanakuwa marafiki. Yaani maadui zako wanakuwa marafiki. Duka lako lilikuwa na mtaji wa 700,000, mwisho unashangaa 2,500,000.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Unaishi kwa maelekezo. Na Mungu ameteta na vile vikwazo ambavyo vinakusababisha iwe 700,000 tu. Ameteta na uchumi, yani ameteta na wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu wa kiroho kwenye wakati mgumu hapati shida. Yaani ukisikia kwa kweli huu mwaka mgumu, wewe ndio unatoboa. Kwa sababu gani? Umemkabidhi Yesu maisha yako na ukamwambia atete na ule wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tusiishi kwa kukalili kwamba shida zangu hizi, na huu mwaka unaisha, yaani sijui itakuwaje. Alafu unasema na Yesu. Alafu Jumapili unakuja unaruka hapa mbele mpaka jasho linatoka. Alafu ukitoka hapo unaenda unafikiria unakula nini. Yaani unaendelea. Sio kama upo kanisani unaacha, unaruka kimwili jasho linatoka, lakini ukweli moyo na nafsi vyote hatupo navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome kitabu cha Yeremia sura 23 ule mstari wa 23. Yeremia
23.
mstari wa 23.
Inaishia na Zaburi. Zaburi.
Yeremia
Yeremia. Yeremia sawa. Yeremia 23 mstari
wa 23.
23 Biblia inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali.
Amen. Yeye ni Mungu aliye karibu. Maana yake ukiendelea kusoma hapo anasema ya kwamba yani hata ujifiche, ni kweli hawezi kukuona kwa sababu umejificha. Ni jibu linakuja hapana. Yaani popote ulipo Mungu yupo. Sema kuna ishara na kuna mazingira hawezi kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kusema kwamba hata ukiingia gesti una mke wa mtu unasema hapa hanioni kwa sababu nimejificha. Ile unajidanganya. Yaani anakuona kwa sababu yupo karibu, ila hujui ukaribu wake na wewe ukoje. Ila wewe jua tu yupo karibu.
Amen.
Unachokifanya anakijua. Kwa hiyo ukimwambia Mungu shida zangu zimekuwa nyingi, watesi wangu wamekuwa ni wengi, maadui wamenitegea mtego bila sababu, Mungu naomba unisaidie. Anasikia kwa sababu ameshaahidi kwamba yupo karibu na wala hayuko mbali vile unafikiria. Ndio maana kitabu cha Zaburi za 71 ule sura 71 mstari wa kwanza Biblia inasema nimekukimbilia we Bwana ili nisaidike milele. Ukikimbilia mizimu lazima utafika mwisho wake. Ukikimbilia binadamu, na Biblia zenyewe zimesema mtegemee mwanadamu amefanya nini?
Amelaaniwa.
Sasa Mungu amekwambia mimi ni Mungu, yani Mungu nipo karibu. Sasa unapambana na mwanadamu wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baraka ziji katika maisha yetu kwa sababu tunategemea wanadamu. Ndio maana maisha yetu yanakuwa magumu kwa sababu gani? Tunategemea wanadamu. Yaani tunategemea miungu. Wakati Mungu yani yeye mwenyewe Mungu wetu ana wivu, hataki umchanganye na kitu chochote kile. Wewe uko duniani alafu unasema eti Nakutegemea wewe, alafu mguu mmoja huku huku, mwingine huku huku, yaani pote pote upo. Unaenda kwenye mizimu na unaenda kwa Mungu, unasema nakutegemea wewe. Ukija huku unasema mizimu nakutegemeeni nyie, yaani unakuwa pande zote upo. Mungu hawezi akakaa hapo, hawezi akajitukuza. Ni lazima useme nimekukimbilia wewe Bwana ili shida zangu ziishe. Nimekukimbilia wewe Bwana mwisho wa mwaka huu ili nivuke na huduma yangu ya kiroho. Nimekukimbilia wewe Bwana ili familia yangu nivuke nayo mwaka 2023 ikiwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Nimekukimbilia wewe Bwana ili maadui wangu wakutukuze wewe kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekukimbilia wewe Bwana ili uchumi wangu usimame sawasawa, kwa sababu jina lako lipita majina yote. Haleluya. Simama tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu, tazama wana wako wanaelekea kumaliza mwaka Bwana, wanatamani wavuke na nguvu zako, wanatamani wavuke na tumaini lako. Ni kweli jioni ya leo na tunatamka kwa vinywa vyetu Bwana, hatutaki kutumikia miungu mingine, tunataka tukutumikie wewe Mungu wa majeshi, na ndio maana tunasema tunakukimbilia wewe ili tusiaibike milele. Sema na familia yako Bwana, sema na kundi lako Bwana, ulipe tumaini jipya ili wanapomaliza mwaka au maagano yote ya kifamilia yasiwe na mamlaka juu yao, ili ya maagano ya familia zao yasichukue 100% maisha yao. Asante Mtakatifu kwa sababu unatusikia. Umetuambia wewe ni Mungu uliye karibu, na bila shaka tuna tumaini jipya kuwa maombi yetu unasikia. Asante Mungu kwa sababu ya wema wako, tunaamua kuwa unatuwazia mema katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana, atie nguvu, tuendelee, tujitahidi tu kuhudhuria.